Pole kwa kupoteza mchezo wa leo wa nusu fainali, mmeweza kupoteza kwa magoli 2-0 mbele ya Simba. Unazungumzaje mchezo? Shida ilikuwa wapi mpaka mmepoteza kwa idadi hiyo ya mabao?
Tumeshapoa football ya of course, shida ilikuwa sana ni makosa machache tu, itabidi tuyakosoe huko mbele. Makosa machache kwenye football, ukikosea tu kama na timu kama Simba wanakuadhibu, ila mechi haikuwa mbaya.
Kuna muda mlikuwa mnaonekana mnacheza zaidi chini, kwa maana mlikuwa mnaogopa labda kushambulia, ama ndio mfumo wa mwalimu ambao aliwaelekeza kucheza katika kipindi cha kwanza?
Amna, hatujaogopa kwa sababu Simba ni timu tunacheza ligi moja, ligi kuu. Kwa hiyo hatuogopi, ni baadhi tu tulikuwa tunawaheshimu kama timu kubwa, tulikuwa tunawaheshimu, tulikuwa tunacheza kwa nidhamu na kwa kushambulia kwenye counter attack.
Ndio. Katika magoli ambayo umefungwa leo, goli gani ambalo unaliona kwako lilikuwa ni zuri, ni bora?
Amna, goli zote ni nzuri, walifunga kwa kutokea mistake, sio eti kwa sababu ni goli wametengeneza. Of course ni sisi ndio tumefanya mistake wakatuadhibu, ila sijaona goli ambayo imenishawishi au mtu kwa kupiga shoot au nini. Ni kama mistake tu zimetokea wakapata goli.
Ndio. Kwa namna ambavyo Simba imecheza, ni mchezaji gani ambaye unafikiri leo wewe kwako unamwona alikuwa na uhatari sana katika timu yako?
Wachezaji mimi sioni hatari kwa sababu mchezaji alikuwa na madhara ni Sako of course, lakini tumerudi nyuma, tumeweza kujipanga jinsi ya kumkabili kipindi cha pili. Ndio mpira, ukifanya kosa ukutana na mchezaji kama huyo aweze lazima kuadhibu tu.
Ndio. Unarudi sasa katika ligi kuu, mikakati yako kuhakikisha kwamba golikipa unaisaidia timu yako iweze kufanya vizuri zaidi.
Amna, hichi kilikuwa kipimo kizuri na unaona kama benchi la ufundi limebadilika. Ilikuwa ni nafasi kutizama timu gisi ilivyo na kutizama kila mchezaji ili waweze kupata kikosi bora kwenda kupambana kwenye ligi.
Shukrani.
Asante sana.